Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu tena wewe mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni kocha wa Yanga Cedric Kaze ameweza kufunguka ya kusema kwamba aliweza kuisoma klabu ya Mtibwa Sugar pindi tu walipokuwa pale maeneo ya Zanzibar. Kumbuka hapa anazungumzia yale mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo klabu ya The Young Africans walifanikiwa kutoa taji hilo la Mapinduzi Cup ambapo waliweza kucheza fainali dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tukaweza kushuhudia fainali hiyo ikiweza kuisha kwa klabu ya The Young Africans kuchomoza na ushindi wa mikwaju 4 kwa mikwaju 3 ya Simba. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa ushindi waliopata mbele ya Mtibwa Sugar umetokana na kuwasoma wapinzani wao kwa muda mrefu ndani na nje ya uwanja. Kwa siku ya jana ambapo ilikuwa ni Februari 20, Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Mkapa. Bao pekee la ushindi liweza kupachikwa na kiungo Carlos Carlinhos ambaye alitokea benchi na kuweza kufunga bao hilo kunako dakika ya 73 ya mchezo na kuisaidia Yanga kuweza kuvuna jumla ya pointi 3. Ushindi huo unaifanya Yanga kujenga ngome nafasi ya kwanza ikiwa na jumla ya pointi 49 baada ya kuweza kucheza jumla ya michezo 21 hadi hivi sasa. Kocha huyo aliweza kufunguka na kusema kwamba niliwasoma wapinzani wangu kupitia mashindano ya Kombe la Mapinduzi yaliyofanyika visiwani Zanzibar, ambapo nilijua wapi nitaweza kupata ushindi juu ya kikosi hicho. Niliwaambia wachezaji wangu kwamba ni lazima wapambane na watumie akili kusaka ushindi kwa kuwa wachezaji ambao wanacheza nao wana uzoefu na wana uwezo wa kusaka ushindi ndani ya uwanja. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba katika hilo tumefanikiwa na kushinda, hivyo ni mwendelezo wetu wa kuyafuata mafanikio ndani ya uwanja, aliweza kusema kocha huyu wa klabu ya The Young Africans Cedric Kaze. Mtibwa Sugar mchezo wake uliopita iliweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya EFFC, ambapo timu hiyo imeweza kupoteza mbele ya Yanga ambayo ilitoka kulazimisha sare ya kufungana mabao 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Pia kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza walipokutana uwanja Jamhuri, timu hii iliweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 na jumla imeweza kufungwa mabao 2 na Yanga kuweza kusepa na pointi 6 katika mzunguko wa raundi ya kwanza pamoja na mzunguko wa raundi ya pili. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Haja kufanya tu ni kuhakikisha unaacha maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.